Unajua plani ambayo ilitumika kwenye mchezo uliopita sio plani ambayo itatumika kwenye mchezo wa leo kwa timu zote mbili. Kwenye mechi ya kwanza ilikuwa ni mechi ambayo ni kama kila mwalimu alikuwa anaona giza kwa mpinzani. Yaani wengi walikuwa wanajua tu majina ya wachezaji, lakini kwenye kucheza ndani ya dakika 90 kila mtu alisubiri kwanza mechi ianze ndo aweze kuona namna gani ambavyo anaweza kubadilika kimbinu. Kiasi kwamba tayari kwenye mechi ya pili mwalimu wa Guinea anajua strength ya Stars iko wapi na weakness ya Stars iko wapi. Mwalimu wa Stars anajua strength ya Guinea iko wapi na weakness ya Guinea iko kwenye maeneo gani. Manake kuandaa plani ya kuelekea kwenye mchezo wa pili inakuwa ni rahisi kwa mwalimu yoyote, kwa sababu kila mtu tayari ameshacheza mechi, anajua kila mtu ubora wake uko kwenye eneo gani na udhaifu wake kwenye eneo gani ndani ya dakika 90. Kwa sababu before kwenye ile mechi ya kwanza kila mtu alikuwa yani, Mohamed Morocco akiwaza Guinea anawaza tu wachezaji fulani fulani, umeona, kwa sababu anawaona kwenye michezo tofauti tofauti, lakini hajakutana nao live. The same pia kwa mwalimu wa Guinea alikuwa anaona tu wachezaji kwenye vilabu vyao na kwenye michezo fulani fulani ambayo imepita, hajawahi kucheza nao live. Kwa hiyo tayari wameshacheza, kila mtu anajua kwamba Faisal ni mzuri kwenye kitu gani, Mudathiri ni mzuri kwenye kitu gani, kwa maana leo ambao alicheza siku ile. Kwa hiyo mwalimu wa Guinea hata plani ambayo atakuja nayo haiwezi kuwa sawa ile ambayo alikuwa nayo kwenye mchezo uliopita. The same kwa mwalimu wa Stars pia. Lakini pia hii mechi ina factor ya nyingine ya ziada kwamba ni mechi ambayo unakata tiketi ya kwenda kwenye fainali za AFCON. Hiyo ni fakta nyingine ambayo inaweza kufanya hii mechi kuwa ngumu zaidi tofauti na vile ambavyo tunafikiria.